Unajua kuna saini za hawa watu bana. Unajua mtu tajiri ukimkuta ana saini yake kidogo haina complication nyingi. Huyu ni tajiri, sawa? Huyu ni tajiri. Saini yake yaani utakuta tu easy. Yeah? Sijui unaelewa? Amemaliza. Huyu ana mamilioni mengi sana benki, ana pesa nyingi, amemaliza. Lakini sasa kuna hawa watu ambao ni uchumi wa kati, yeah, ameweka labda 100,000, 200,000, 3 mpaka 5. Hawa watu wa saizi ya kati, yani saini zao unaweza hata ukamuibia hela, lakini hawana actually, na wao hawana complication. Utamkuta labda kama anaitwa labda Hussein, ameweka labda H, ameweka H pale dot, sawa, ameweka Hussein, sawa, labda Abdul Said. Said, hii ndio saini yake, unaelewa? Ana, sawa, ana Abdul Said, hii ndo saini yake. Sasa kuna hawa watu ambao ni low income earners. Hawa ni wale wanaoweka 500, 1000, 1200, 1500 benki. Ah, sijui kaka saini zao zinakuwa na shida gani? Yaani hawa sijawahi kuwaelewa kwamba hizi saini zao zinakuwa zimelenga nini, lakini inaonekana kwamba ukiiba hiyo 500 umeharibu maisha, formula nzima ya maisha.
Kwa hiyo mheshimiwa, hapo unafikiri nini?
Kaka, hapa tutafute hela kaka, hapa tutafute hela mshikaji wangu. Sasa mtu anakuja ana saini kaka, hivi kweli wewe ameweka shilingi 500 kaka, aisee, tutafute hela mshikaji wangu, tutafute hela, Itafutwe hela.
Hela itafutwe.